Jina la Yesu ninakutukuza na kulinua jina lako kuu sana. Asante kwa neema yako na mamlaka, nguvu na ukuu uliotukirimia. Ni wewe peke yako Mungu wa kweli, wala hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Ndiwe peke yake uliyeumba vitu vyote, na wewe peke yako hukuumbwa. Ndiwe peke yako chanzo cha kila kitu, na wewe peke yako ni mwisho wa kila kitu. Ndiwe peke yako chanzo cha mafanikio yetu, na wewe pia Mungu ndiye chanzo cha baraka zetu. Ni wewe peke yako chanzo cha uhai wetu, na ni wewe peke yako unayeamuru kuishi. Asante kwa sababu unaweza sana. Wakati tuko mbele zako, tunakuabudu na kulisifu jina lako. Nahitaji neema yako Bwana, tunapokwenda kusikia kutoka kwako. Mungu Roho Mtakatifu, dhirika katikati yetu, tembea katikati yetu, achilia uungu wako dhirike, tufundishe, tuongoze katika kweli yote. Roho uzima, achia uponyaji, kufunguliwa na kuwekwa huru sawasawa na utukufu wa jina lako. Ninakualika Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, pokea utukufu na heshima, maana unaweza, katika jina la Yesu. Tuishi kwa sababu tumependelewa, tunaishi kwa sababu liko kusudi la kufanya. Na kila siku inayoitwa leo, unapopewa fursa ya kuwepo, maana yake kuna hatua Mungu anataka uende mbele. Haiwezekani Mungu akupe bonus ya siku alafu ukabaki na hatua za jana. Kwa hiyo kila siku inapoitwa leo, kagua hatua zako za maisha yako kiroho, kimwili, kifikira na kimaendeleo, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamchukiza Mungu kama roho ya kudumaa, na ndio maana anataka tuwe watu wenye kuzaa matunda na kuzidishwa katika maeneo yote, kiroho, kimwili, kifikira na kimazingira na kijamii. Lakini kiwango kile kile ambacho nataka kumjua Mungu ndio kiwango kile kile Mungu anahitaji akuchukue kwenda hatua nyingine katika maeneo mengine yote ya maisha yako. Na ndio maana katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kuto kusonga mbele kwa siku inayoitwa mpya ni kosa kibibilia. Kuto kubadilika kwa siku ambayo Mungu ameibadilisha ni kosa kibibilia. Kuto kwenda hatua nyingine mbele wakati Mungu amekupa nafasi ya kuishi, unamkosea Mungu. Unajua kuna dhambi za mazingira, kuna dhambi za makusudi na kuna dhambi za kutokujua, lakini zote ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo la unabii wa siku za mwisho, unabii wa siku za mwisho, na tuko sehemu ya nne ambayo tunazungumza juu ya mambo yatakayotokea baada ya kanisa kunyakuliwa. Unajua tunachokisubiri sasa hivi wakati wowote na saa yoyote ni unyakuo wa kanisa. Hicho ndio tunakisubiri, maana ishara zote za kurudi Yesu zimeshakamilika, lakini pia maandalizi yote ya utawala mpinga Kristo atakayetawala baada ya kanisa na yenyewe yamekamilika. Kwa kinachosubiriwa tu ni yule malaika mkuu apige parapanda ya tarumbeta ili mwana wa Adamu atoke mawinguni ashuke ya kwa kanisa. Kwa hiyo uwe makini sana majira na wakati Mungu anakupa kuishi. Na baada ya unyakuo wa kanisa, tukio litakalofuata ni tukio la utawala wa mpinga Kristo. Yaani dunia hii unayoiona hii, atainuka mtawala anaitwa mpinga Kristo, na yeye atakuwa na mamlaka juu ya watu wote wenye mwili waliobaki baada ya kanisa kunyakuliwa. Na wakati huo huo wa utawala mpinga Kristo, kanisa litakuwa na karamu ya miaka 7 ya mwana-kondoo, ambapo kutakuwa na hukumu ya watakatifu, ambapo watakatifu watapewa hukumu sawasawa na kazi zao, wakipata taji sawasawa na jinsi walivyojitoa wakati wakiwa duniani.
Baada ya tukio hilo la mpinga Kristo utawala, litafuatiwa pale pale na kipindi cha dhiki kuu ambacho tabu yake haijapata kuwepo tangu kuweko ulimwengu, na hata zile tabu za nyuma zitazidi kipindi cha dhiki kuu. Lakini baada ya hapo Kristo Yesu atarudi pamoja na watakatifu wake kuja kutawala miaka 1000, inaitwa milenia, miaka 1000 ya utawala wa Kristo pamoja na kanisa. Na baada ya hapo kutakuwa na vita ya mwisho kabisa inaitwa Gogu na Magogu, ambapo mataifa yatainuka kupigana na watakatifu, na Yesu Kristo atawalamba kwa moto kutoka kinywani mwake, na kisha shetani na malaika zake na kila kitu kitatupwa jehanamu. Alafu kisha utaona ufufuo sasa wa hukumu ya mwisho, ambapo waliokufa dhambini tangu wakati wa Adamu mpaka mzaliwa wa mwisho aliyekufa dhambini watafufuka na kuhukumiwa kwa hukumu ya mwisho. Baada ya hukumu ya mwisho ndipo tukio ambalo tunalifunza leo litakwenda kutokea. Na Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, Mungu alimpa maono katika sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 5. Anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana ile mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza hazipo. Kumbuka nilikwambia kwenye hukumu ya mwisho dunia itakunjwa kama karatasi na kutupwa kwenye ziwa la moto. Mauti na kuzimu tatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo hakuna kitakachosalia cha maana katika dunia hii, kwa sababu watakatifu hawatalisi nchi hii, wana mbingu mpya na nchi mpya. Akasema, nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kisha nikaona mji ukishuka kutoka mbinguni unaitwa Yerusalemu mpya, mji mtakatifu ambao umepambwa kama vile bibi harusi anayeandaliwa kwa ajili ya mmewe. Maana sisi kanisa ni bibi harusi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kule mji ule umeandaliwa unaitwa Yerusalemu mpya ukashuka, na anasema ndani yake hapakuwa na mauti, wala hapakuwa na maumivu, wala hapakuwa na kilio, wala hapakuwa na lolote baya, maana hayo yamekwisha kupita na mabaya yake yamekwisha kupita. Lakini anasema pia Bwana atafuta kila chozi la mtu alilotoka wakati akiwepo duniani na wakati akipitia taabu na shida, atafutwa kila chozi, na Mungu atayafanya mambo yote kuwa mapya. Na anasema kisha nikasikia sauti ikisema, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Leo ujumbe wetu unasema maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Ujumbe wa leo, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Maskani manake makao. Makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Mungu ni Mungu mwenye neema na rehema, na Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake, ili huyu mwanadamu ashiriki utukufu wa Mungu. Uliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu ili ushiriki utukufu wa Mungu. Neno utukufu wa Mungu inamaanisha enzi yake, mamlaka yake, fahari yake, ukuu wake, heshima yake, vimebeba utukufu. Na kanisa au mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu aliumbwa akiwa na utukufu wa kimungu. Maana Mungu alimuumba mwanadamu akiwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mpango wa kwanza wa Mungu wa kumuumba mwanadamu kwa sura na uhusiano wake na kwa sura na mfano wake, ili huyu mwanadamu ajenge uhusiano kamili na Mungu na akae katika uwepo wa Mungu. Sababu ya Mungu kuumba kwa mfano na sura yake, ili uimarishe uhusiano wa ndani na Mungu na uishi katika uwepo Wa Mungu. Uwepo wa Mungu ndio hitaji kuu sana la mwanadamu, maana mwanadamu pasipo uwepo wa Mungu hana maisha. Mwanadamu pasipo uwepo wa Mungu hawezi kufanikiwa, hata kama angekuwa unamuona kwa nje kama amefanikiwa, kama ana uwepo wa Mungu, huyo ni maskini kuliko wote. Kanisa la Laodikia walikuwa na ufanikio ya kimwili, lakini wakamsahau Yesu, wakamfungia nje, wakaendelea wenyewe kujifaidi huko ndani. Anawaandikia kwamba na kwa kanisa la Laodikia nasema hivi: tazama, unasema wewe ni tajiri na umejitajirisha na mambo mengi, kwa sababu ni kanisa lilikuwa limevumbua dawa ya macho ya kwake. Hakai kwenye uwepo wa Mungu, ila ndo anausikiaga au unamtembeleaga, lakini maisha yake hakai kwenye uwepo wa Mungu. Na Yesu akasema, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Na akasema kama vile tawi lisivyoweza kuzaa isipokuwa limekaa ndani ya mzabibu, kadhalika naye akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa hakuna kuzaa matunda wala hakuna kuzalisha mambo ya kimungu pasipo uwepo wa Mungu. Na maana uwepo wa Mungu ndio hitaji kubwa sana la kanisa. Kanisa liliingia kwenye mgogoro lilipopuuzia bali za uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maono ni mfumo unaotoka kwenye uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata Sulemani jamani, alipewa hekima kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Ukisoma Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7, Nyakati wa Pili sura ya kwanza sita saba, Sulemani alikuwa kwenye maombi, alikuwa kwenye ibada, alikuwa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana akamtokea usiku akamwambia, omba utakalo nikupe. Kwa hiyo direction ya maisha ya Sulemani, baraka za maisha ya Sulemani, maono ya maisha ya Sulemani yalitoka kwenye uwepo wa Mungu. Hatujaitwa kukopi. Leo unaamka asubuhi unaangalia magazeti yanasemaje, unakopi. Unaamka asubuhi unaangalia Facebook leo wana nini, unakopi. Unaamka asubuhi leo TikTok wana nini, unakopi. Maisha hayafanikiwi kwa kukopi. Kila mtu ameumbwa akiwa na original ya kwake, lakini hiyo haiwezekani mpaka una tabia ya kukaa, kutunza na kuhifadhi uwepo wa Mungu, kwa sababu maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kudumaa kokote kule husababishwa na ukosefu wa uwepo wa Mungu. Kudumaa kokote, iwe ni kwa akili, kwa sababu mtu aliyeokoka, sikiliza, huwa tuokoki tu roho ya kwenda mbinguni. Nani kakudanganya hivi? Yanasema mimi tunaokoka tu rohoni. Tunaokoka na akili inaokoka. Neno kuokoka maana yake inatolewa yenyewe kwenye na yenyewe inakombolewa kwenye giza. Maana wokovu maana yake toa kwenye hatari. Na akili inaokoka maana yake inatolewa kule inakuwa akili fiti. Lakini pia mawazo yanaokoka na yenyewe yanawaza vya kimungu. Ndio maana Biblia inasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba haraka sana tutaangalia mambo matatu alafu tutamalizia na la mwisho. Katika kipengele hiki ambacho tunajifunza juu ya Mungu anashusha mbingu mpya na mambo mapya yanaanza. Jambo la kwanza, Mungu ni Mungu mrejeshaji. Yaani Mungu anafanya siku zote kurejesha maisha yetu kwenye mpango wa kwanza, au kusudi la kwanza la Mungu kwetu ni kuturejesha katika mpango wa kwanza. Mpango gani wa kwanza? Tusoma Mwanzo 1:26 hadi 28. Lengo la Mungu kuyafanya mambo mapya ili aturejeshe katika mpango wa kwanza. Mpango wa kwanza nilisema kule mwanzo, Mungu alimuumba mwanadamu Kwa mfano na sura yake, ili mwanadamu ashiriki utukufu wa Mungu. Lakini mpango wa kwanza, Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake ili ashiriki mamlaka ya Mungu. Jambo lingine, Mungu alimuumba mwanadamu kwa mpango na sura yake ili awe mrithi wa ufalme wa Mungu. Lakini pia Mungu kwa mwanadamu kwa mfano sura yake ili mwanadamu astawi, azalishe na azidishwe. Sasa hicho kitu Mungu hajakibadilisha. Sasa kinatoka wapi? Kinatoka pale ambapo tunakaa katika uwepo wake. Kwa hiyo urejesho, kuumba mbingu mpya, nchi mpya, Mungu anafanya restoration, anarejesha mpango wa kwanza kwa mwanadamu ambao Adamu wa kwanza aliupoteza pale Edeni. Kwa tutakapoingia kwenye nchi mpya na dunia mpya, Mungu atakuwa anarejesha mpango wake wa kwanza ulioharibiwa bustani ya Edeni. Na ndio maana Biblia ina habari za utukufu, habari kuu mbili. Kule mwanzo kuna habari za uumbaji, ni habari kuu za utukufu, na kule mwisho kuna habari ya uumbaji tena. Kule mwanzo Mungu anaumba mbingu na nchi na vitu vyote, anaumba bustani ya Edeni na maskani ya Mungu ilikuwa pamoja na mwanadamu. Na kule mwisho, baada ya vitu vyote kutoweka, Mungu tena anaumba mbingu mpya na nchi mpya ambayo maskani yake ni pamoja na mwanadamu. Kwa tendo la kurejesha, kuleta mbingu mpya na nchi mpya ni urejesho katika mpango wake wa kwanza. Sasa nikwambie kitu, hatusubiri siku ile ndipo tuishi kama watu wa siku ile. Tunapaswa kuishi kama wa siku ile kabla haijafika siku ile. Kuna sikio limenisikia? Hatusubiri siku ile mji mpya na mbingu mpya ndo tuanze kuwaza kama siku ile. Tunapaswa kuishi na kuwaza kama watu wa siku ile. Maanake mawazo yetu yawaze urejesho wa kimungu katika maisha yetu. Maisha yetu yaonyeshe urejesho wa kimungu katika maisha yetu. Zile sifa zote Mungu alizozisema katika bustani ya Edeni ndo ziko hapa. Anasema hakutakuwa na maumivu tena, na mashaka pia hayatakuwepo, wala huzuni haitakuwepo, wala taabu haitakuwepo, wala magonjwa hayatakuwepo, kwa sababu mambo yote ya kale yamepita na Mungu anafanya yote kuwa mapya. Sasa Mungu analionya kanisa na kusema na kanisa wakati huu, anataka kanisa lianze kujiandaa kama watu wa wakati ule, sio watu wa wakati wa leo. Kanisa lianze kurejesha sifa na heshima ya Mungu. Kanisa lianze kurejesha jina. Katika sura hii tunajifunza ni uumbaji mpya unaofanya kila kitu kuwa kipya. Uumbaji mpya unaofanya kila kitu kuwa kipya. Nitafafanua vizuri uelewe. Ina maana gani? Mungu ataumba uumbaji mpya, na ule uumbaji upya utafanya kila kitu kuwa kipya. Kula vingine vya zamani wala vya dunia. Lakini sasa zoezi hili la kuumba na kufanya kitu kipya pia amelipa kanisa lianze kufanya mazoezi ya kuumba na kufanya kitu kipya. Katika Warumi sura ile 12 mstari wa 2, Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Maanake Mungu pamoja na kuwa ataumba nchi mpya, atafanya kitu kipya, anataka sisi tuanze kuishi kama watu ambao Wana mabadiliko kutoka vitu vya zamani kwenda vitu vipya, maana watakaoingia kwenye nchi mpya ni watu wapya, watakaolisi mbingu mpya ni watu wapya, watakaolisi mji mtakatifu ni watu wapya, sio wa zamani. Lakini pia Paulo anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Korinto wa pili 5:17, tena imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hiyo ni picha ya kunakokwenda. Chochote ambacho Mungu anatuambia tukifanye ni picha ya kule tunakokwenda, maana kule hakitaingia chochote kilicho kinyonge, chochote kilicho kiovu, kwa sababu Mungu atafanya uumbaji mpya unaofanya kila kitu kuwa kipya. Na ndio maana anatuagiza kwamba ikiwa upo ndani ya Kristo Yesu, unatakiwa kuishi maisha mapya, ya kale yapite, tazama yawe mapya, maana huko uendako hautaingia ikiwa wewe sio mpya. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue kuunganisha unabii. Hatukai tu tunasubiri Yesu arudi atatubadilisha mwenyewe. Hatukai tunasubiri Yesu atakuja kututakasa mwenyewe. Yesu alishakuja, alishakufa msalabani, alishamwaga damu yake ya utakaso na alishamwacha Roho Mtakatifu awezaye kutuhuisha. Nikisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 11, Warumi 8:11 inasema, ikiwa hiyo Roho aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu, huyo Roho aliyemfufua Kristo atauisha na miili yenu iliyo kwenye hali ya kufa. Maana kule tuendako hakuna mauti, na kama hakuna mauti, huyo Roho aliyemfufua Kristo kwa wafu anatakiwa auishe miili hii iliyo ya kufa ili isionje mauti tena. Kwa pamoja na kuwa tunasubiri uumbaji mpya, nchi mpya, tunaagizwa kufanya mambo kuwa mapya sawasawa na kule tuendako. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua duniani kuna imani nyingi. Kuna imani moja potofu ambayo inasema hivi: wewe piga dhambi zako uwezavyo, chapa tu uwezavyo, piga pombe, zini, ukifa tukikufukia, sisi tuliobaki tutakutengenezea mbingu. Labda hii mbingu ya nani Ifakara inawezekana, lakini mbingu ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi, nasema tuliobaki huku tutapiga sala, alafu Mungu atakuhamisha kutoka kwenye jehanamu, atakusogeza katikati hapa panaitwa toharani. Kutoka hapo unaingia mbinguni kwa sala za wafu wa duniani. Ukitaka kuingia kwenye mji mpya lazima ukubali kufanywa mpya. Ukitaka kuingia kwenye mji mtakatifu lazima ukubali kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Kwa Mungu atafanya uumbaji mpya na kila kitu kuwa kipya, lakini anatutaka tutakaoingia kwenye uumbaji mpya na kila kitu kuwa kipya, tuanze sasa kufanya mambo mapya na kila kitu kiwe kipya. Nitangulia kuambia, Mungu anapokupa asubuhi, usifikiri umeamka kwa sababu una afya njema. Unajua mimi niko vizuri, afya yangu usifanye mchezo. Mimi nilikula mlenda wa bibi. Mungu anapokupa asubuhi, ujue kuna deni anakudai la kufanya. Lakini pia akikupa asubuhi mpya, maana yake anataka ufanye kitu kipya. Kama utatumia vibaya asubuhi mpya kwa kufanya mambo ya jana, kuna watu wana viporo vya tangu mwaka juzi. Yaani alipewa homework na Mungu mwaka jana hakumaliza, kapewa tena mwaka juzi hakumaliza. Sasa amechanganyikiwa. Unajua mtu ukirundika kazi nyingi unachanganyikiwa.
Lakini heri wewe ambaye kukicha asubuhi unamwambia Mungu, ninakushukuru umenipa siku mpya, nisaidie kufanya jambo jipya leo. Ukiishi hivyo utaendana na mtu ambaye anaandaliwa kuingia kwenye uumbaji mpya na vitu vyote kuwa vipya. Ndio maana nimesema Mungu ametuita ili tushiriki utukufu wa Mungu. Yohana sura ile ya 17 mstari wa 20 hadi 22, Yesu alikuwa anaomba juu ya wanafunzi wake. Baada ya maombi, Yesu akasema hivi, Baba, utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Haleluya, haleluya. Lakini ule mji ni mkamilifu, maana yake unahitaji wakamilifu, na tunakamilishwa kabla hatujaingia. Hatuendi kukamilishwa kule kule, no, tunavikwa uungu kabla hatujaingia kwenye mazingira ya Mungu. Katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 na 10, Kolosai 3:9-10 nasema, msiambiane uongo kwa sababu mmevua kabisa utu wa kale, mkivikwa utu mpya unaofanywa upya ukimfanania yeye aliyeuumba. Kwa hiyo katika Mungu kuumba jambo jipya na kufanya kile kitu kipya, tuna deni tufanye mambo kuwa mapya ili tuingie katika mji ule mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho, alafu tutakwenda kuhitimisha la mwisho kabisa. Mungu anaandaa mahali pa utukufu watakapoishi walio na utukufu. Yaani ule mji ni mji mtukufu sana. Kwa kuna mji mtukufu ambao wenye kuurithi lazima wawe na utukufu. Sikiliza, hata tu kwenye dunia kuna somo la kujifunza. Kuna mazingira ambayo wanasema hapa wanakaa watu wa aina fulani. Akiingia mtu ambaye hafananii pale, wanamfukuza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku nilikuwa naenda Malawi, nilienda kusafiri na binti yangu Dori na jana. Sasa tunaingia pale, ukitoka pale kwenye lango la uwanja wa ndege huku nje kuna biashara nyingi. Huyu anauza karanga, huyu nini, huyu kapita pale, huyu kapita. Lakini ukiingia kwenye mlango wa kwenda kwenye barabara ya kuingia kule, hakuna watu. Sasa kijana wangu akauliza akasema, kwa nini huku mbona hakuna machinga, hakuna nini? Mmoja akasema huku anayeingia huku lazima awe aidha amekuja kupokea mgeni wake au anasafiri. Maanake huku haingii tu mtu yoyote. Sasa mbinguni kuko hivyo. Mbinguni ni mahali pa utukufu, wanaingia wenye lebo ya utukufu. Bwana asifiwe sana. Sasa kanisa tumepewa nafasi hii. Ukisoma kuanzia ile Ufunuo 10:21 10 hadi 28 inaeleza aina ya huo mji ulivyo. Anasema na ule mji umepambwa madini yenye thamani, na kuna madini mengine yanatajwa hapo ambayo hayajawahi kuchimbwa na hayatachimbwa, yaani hayapo. Amethysto iko wapi? Kresisto iko wapi? Kuna nchi inachimba madini yanaitwa amethysto, ipo? Au Kristoba ipo? Lakini hayo madini tutayakuta kule. Yapsi samawi, yapsi ya manjano. Asema mji huu umepambwa kwa sababu ni mji wa thamani, mji wa utukufu. Sasa iko hivyo wapenzi, ili tuingie katika mji wa utukufu lazima tuanze kuishi maisha yenye utukufu. Neno utukufu ni kuishi maisha ambayo yanampa Mungu heshima.
Kuishi maisha ya utukufu ni kuishi maisha ambayo yanadhihirisha ukuu wa Mungu. Kuishi maisha ya utukufu ni kuishi maisha ambayo yanadhihirisha nafasi ya Mungu. Na iko hivyo wapendwa, huu ni ukweli. Aina ya maisha unaishi ndio itaamua uwe wapi. Yaani, your position determine your lifestyle. Hello? Yaani nafasi yako hata hapa duniani inategemea aina ya maisha, sio elimu. Kuna watu wamesoma mpaka wakasomaga, lakini there is no position, hakuna nafasi kwa ajili ya watu wao kwa sababu ya aina ya maisha wanaoishi. Kuna wadada wamezaliwa wana sura nzuri, akijipiga hivi picha na ingine anajipiga kwenye Facebook na tafuta mchumba, hapati kwa sababu ya aina ya maisha anayoishi. Na mtu analazimisha vitu haviendi. Sikiliza, vimeathiriwa na aina ya maisha. Sasa ukijua wewe ni mwamini uliyookoka na ukamjua Mungu aliyekuokoa na ukampa heshima Mungu aliyekuokoa, haijalishi ni form 4, darasa la 7, Mungu atakuketisha kulingana na aina ya utukufu ulioubeba. Kuna mtu hajanielewa. Nasema hivi, haijalishi una historia gani, ukimjua Mungu aliyekuokoa, ukaishi na Mungu aliyekuokoa, ukamtukuza Mungu aliyekuokoa, kwa sababu ya ulichokibeba, Mungu atakuketisha mahali ambapo panalingana na kiwango cha maisha yako. Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walienda utumwani wakiwa na sura ya watumwa, but hakuishi kama watumwa. Kwa nini? Walimtukuza Mungu na Mungu akaweka kwenye nafasi ya utukufu. Esther alienda kama katumwa kalikokotwa tu, kakatekwa nyara, lakini alipompa Mungu heshima, Mungu alimfanya kuwa malkia. Sikiza, kanisa huwa halipambani. Yaani huwa hatupambani kama wanapambana watu wa dunia. Si nifanye hiki imeshindikana. Kanisa natakiwa ifanye kitu kimoja tu cha muhimu cha kwanza. Hicho ndio kinasababisha vitu vingine viende. Kanisa likimpa Mungu heshima anayotakiwa, utukufu anayotakiwa, kwanza milango hata ya kazi zetu za mikono itafunguliwa. Kwa sababu kuna wakati mwingine tunaishi katika mazingira yanayofanana na aina ya maisha tunayoishi na Mungu wetu. Sasa ule mji una utukufu, umepambwa, una madini, una vitu vya thamani ndani yake, hakitaingia chochote kilicho kinyonge, bali wanaompa Mungu utukufu. Haleluya. Sasa naongea hivi kwa sababu hiyo hatusubiri tu mlango ufunguke tukaingie. Practical inaanza leo. Mazoezi yalikuwa yaanze hapa duniani. Mtindo wa watu wanaoingia mji utukufu uonekane hapa. Jamani, watu wa Makedonia, ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 5 na sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 5, walikuwa ni maskini, walikuwa ni na majaribu, walikuwa yani wana sifa zote ambazo ni ngumu, walikuwa na fadhaa, walikuwa na mapito, lakini walichokifanya kitu kimoja tu, kumpa Mungu utukufu. Wakaishi maisha ya kumheshimu Mungu, wakatoa kiwango cha kumheshimu Mungu, wakajitoa kiwango cha kumheshimu Mungu. Kwa nini Mungu asishushe neema? Anasema neema itashuka. Neema nasema kila siku hapa, sijui kama mnaielewaka. Neema ni uwezesho wa kimungu kwa mtu wa kawaida kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tuendako sio mahali duni. Kanisa haliendi kwenye mji duni.
Hajatuandalia pa kwenda duni, ametuandalia mahali pa thamani. Sasa lazima tubebe usamani huo tulete kwenye maisha. Unajua Yusufu kwa nini alikataa kutenda dhambi na yule mwanamke wa Potifa? Sio kwa sababu alitaka aishi tu maisha matakatifu. Soma vizuri maneno aliyosema Yusufu. Alisemaje? Nitendeje uovu huu nimkose Mungu? Sio nimkosee, nimkose. Yaani alilinganisha thamani ya Mungu wake na thamani ya nyumba ya Potifa, akaona hapa ni nothing. Japo pale pale kuna kila kitu kwa mtu mkubwa, kila kitu, kuna mahitaji yote. Na hata hivyo utamaduni wa Misri kama angemkubali ndo yani hapo angelindwa mpaka ulindo la mwisho, lakini akasema nifanyeje bali nimkose, sio nimkosee, nimkose Mungu. Yesu alisema itamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote naye aje akose apate hasara nafsi yake? Maana yake ukimlinganisha Mungu na vitu vya duniani umeshakosea. Yaani unasaminisha maisha ya wokovu na maisha ya ugali. Nikiwa na maana hii, yaani kuna watu kwa sababu Mungu wao hana thamani, yuko tayari kumuuza kwa vitu vya duniani ili tu aishi. Ndio maana Yesu akamwambia Shetani, uhai si kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kule tuendako jamani, mahali pa thamani. Shadrach, Meshach na Abednego hakuona usamani wa Babeli, usamani wa vyeo kuliko wamkose Mungu. Wakasema, Nebukadneza, sisi tunakwambia hivi, sanamu uliyoweka hatuko tayari kuiabudu. Hata hivyo na mkono wako wa wenye nguvu Mungu alitushindia, na moto na mkono wako wenye nguvu. Lakini hata kama huyo Mungu hatatuokoa na moto huu wa kuni, ni afadhali tuungue huu ila tusiungue jehanamu. Walitambua usamani wanapokwenda. Usamani wa uendako utakugharimu kuyaacha yote na kumfuata Yesu. Usamani wa uendako utakugharimu kutokujali vya dunia na kumtafuta Mungu wa vitu. Nimesema hivi, upaji wa Mungu kwako na mahali Mungu atakuweka inategemea maisha unayoishi. Na ndio maana kule mbinguni hakutakuwa na mtu si katokeza tu kaingia. Maana wengine wanasoma ile andiko la Yesu alilosema atawabagua kondoo na mbuzi. Anasema mimi nikiwa huku naweza ni mbuzi naruka naenda upande. Hiyo ni hadithi ya kichwa. Yaani kuna mahali ambapo ukiingia tu mwenyewe unaona haufiki. Bwana asifiwe sana. Unaingia tu mahali mwenyewe unaona hapa sio kwangu. Kwa nini? Aina ya maisha ulioishi duniani ya kumpa Mungu heshima na utukufu ndiyo aina ya maisha Mungu anakuweka. Lakini mazoezi yanaanzia hapa hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Hapa hapa duniani. Mji umepambwa kwa vitu vya thamani, unang'aa kama bilauri safi, na ule mji ndani yake hakuna kinyonge, ndani yake hakuna chochote. Anasema Yohana, anasema mle ndani sikuona hekalu. Kwa nini hakuna hekalu? Hekalu lilitengenezwa kwa ajili ya watu wamkaribie Mungu, sio waingie kwa Mungu, wamkaribie. Hata patakatifu patakatifu lilitengenezwa ili kuhani mkuu akiingia atuunganishe na Mungu. Sasa kule mbinguni kila kitu kiko wazi, hatutahitaji hekalu kwa sababu tutaona waziwazi. Hekalu ni Bwana Yesu mwenyewe, hekalu ni Mwana Mungu mwenyewe, na tutamwona moja kwa moja. Ni huduma moja tu Ambayo itafanyika mbinguni inaitwa huduma ya kusifu na kuabudu, kusifu na kuabudu. Na ndiyo maana ninyi watu wa huduma hii, eleweni hili ni zoezi halisi la mbinguni, na ndiyo maana kanisa linalofahamu uthamani wa tuendako watamsifu na kumwabudu Mungu kwa viwango wanavyostahili. Jambo la mwisho, naagizwa kuutunza uwepo wa Mungu, kwa sababu maskani ya Mungu hayakai popote. Maskani ya Mungu yanakaa mahali patakatifu. Katika Isaya 66 mstari wa kwanza hadi wa pili. Isaya 66 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mungu anasema, mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia naweka miguu, mtanijengea wapi mahali ambapo sipo? Mungu alikuwa anaongea juu ya hekalu la Sulemani. Anasema humu mimi sikai, sababu mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia naweka miguu, wapi mtanijengea? Maana mkono wangu umefanya vyote hivi vikatokea, asema Bwana. Lakini nasema mtu huyo ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Kwa hiyo Mungu anakaa katikati ya watu wanaotunza na kuhifadhi uwepo wake, wanaotunza utakatifu. Maana kanuni ya kutunza uwepo wa Mungu, moja ni utakatifu, na mbili kumtafuta Mungu. Mungu alipowatokea Israeli wakati wa mfalme Uzia, wa mfalme Asa, Nyakati wa Pili 15 mstari wa kwanza hadi wa tano, Nyakati wa Pili 15, Asa akapiga mbiu kwa Mungu aliyemtokea. Sasa kuna nabii mwana wa Odedi akasema, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, lakini mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha naye atawacha. Sasa kuna kumwacha Mungu aina mbili. Kuna kumwacha Mungu kwa kutenda dhambi na kuna kumwacha Mungu kwa kuacha kumtafuta. Yaani umelizika. Amina. Maana kulizika wakati huna si kama ni akili nzuri. Yaani mtu kalizika wakati hana. Bwana asifiwe sana. Kuna kumwacha Mungu kwa kutenda dhambi na kuna kumwacha Mungu kwa kuto kumtafuta, na yenyewe ni dhambi kidogo. Maana anasema msiponitafuta sitaonekana. Maanake kumtafuta Mungu ni moja pia kuhifadhi uwepo wa Mungu. Tutunze uwepo wa Mungu kwa utakatifu, yaani kuishi maisha yanayompa Mungu utukufu, maisha yanayompa Mungu heshima, maisha yasiyochanganywa na dunia. Lakini mbili, tumtafute madamu anapatikana. Maana anasema nawapenda wale wanipendao, na nitafuta kwa bidii wataniona. Sasa kwa nini hatuone uwepo wa Mungu? Hatumtafuti. Yaani kuna makosa mawili tu yanayofukuza uwepo wa Mungu. Kosa la kwanza, mazingira mabovu, yaani hamna utakatifu. Kosa la pili, watu wamelizika. Melizika. Mtu anaamka saa 12 kalizika. Yaani akienda kulala saa 3 anaamka saa 12. Amka tu pale anasema asante Yesu, kalizika. Nenda kazini, anaenda kuuza matembele, akirudi akiona matembele amemaliza shilingi faida shilingi 2,000, anarudi pale saa 3, anaupiga tena usingizi mpaka saa 7. Akiamka anakula ugali na tembele iliyobaki, anapiga usingizi tena mpaka saa 10. Kalizika. Kuna wanadamu walivyo. Yaani hana muda wa neno, hana muda wa maombi, amerizika. Mradi anasema anasubiri Yesu parapanda ije. Utakosa, utaingia kwa shida mbinguni, kwa sababu mbinguni wanaingia wenye nguvu. Anasema tangu nyakati za Yohana hadi sasa wanaoulisi na ukamata kuuteka ufalme wa Mungu ni wale wenye nguvu, na wenye nguvu wanauteka, maana ufalme unapatikana kwa nguvu. Kwa wapendwa, tu utunze na kuhifadhi uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ndio maskani ya Mungu.
Uwepo wa Mungu ndo mahali Mungu atakaa, maana Mungu hakai popote, anakaa kwenye mazingira yaliyoruhusu yeye kukaa. Ndio maana wakati ule Mungu akamwambia Musa kwenye Kutoka sura ya 25 mstari wa 8, Kutoka 25:8, ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, Mungu alimpa maelekezo Musa ya watu kuandaa mazingira, akaagiza sadaka, akaagiza moyo wa kumpenda. Lakini mstari wa 8 anasema wakisha kufanya hayo na wanifanyie patakatifu ili mimi Mungu nipate kukaa. Maana yake Mungu hakai tu mradi tukimwambia kae, atakaa mahali patakatifu. Wapendwa, tuhifadhi uwepo wa Mungu kwa sababu hakuna kitu kigumu katika maisha ya wokovu kama kuishi bila uwepo wa Mungu. Labda wewe kama hujui, kuna mtu mwingine hajui. Najua kanisani kuna watu wa aina tatu. Kuna watu wa kiroho na watu wa kimwili na wa duniani. Wale wa kimwili, yani wamepigwa ganzi, haji, yupo anasali, anaimba pambili, lakini haoni umuhimu. Tukisema jamani, wiki ya maombi ya kufunga, napiga tu ugali wake na maharage na tena naongeza tembele, akienda kwa matia niongezee na msusa. Anatandika. Tukisema jamani, tuje tuombe, wapi? Yuko mtaani tu yani, ila kanisani anakuja. Huyo ni mtu wa mwilini, kwa sababu hana masikio ya kusikia kwamba ni saa ya kuandaliwa. Alafu wale wa duniani ndio kabisa, jana kuja anasali, anaendelea na mambo yake ya duniani, je usali, apiga dhambi zake. Sikiliza nikwambie, Mungu hakai hapo. Lakini kwa wale ambao wamesha kionja kipawa cha Mungu, tunza. Yaani umetembea yupo Mungu na ukaona faida, alafu nafika mahali unalizika. Nasema si, kuna mmoja nikutana naye akasema, Bwana, enzi yetu Bwana, wewe enzi yako. Enzi yetu. Sasa kama ni enzi yenu, mbona hamjafa? Maana tuongee enzi ya mtu wakati hayupo duniani. Sasa mtu yuko duniani anasema enzi yetu. Maana yake huyo amekufa, huko anatembea. Ukisema enzi yetu, yani tukiandika, tukisoma kitabu cha enzi yetu, yule mtu asiwepo. Maanake tunasoma yaliyoyafanya yanayotupa utukufu, lakini kama yupo alafu anasema tu enzi yetu, maanake kuna vitu vimekufa. Maana Mungu habadilishi na mazingira na wakati, ikiwa tutatunza na kuhifadhi uwepo wake. Naomba tusimame. Wapendwa, kupitia somo hili la mbingu mpya na nchi mpya, maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, hebu mchana wa leo tumwambie Yesu, tunaomba mabadiliko. Tunaomba Bwana mabadiliko. Mabadiliko hutegemea kiu na njaa kwa ajili ya neno la Mungu na maombi. Hakuna mtu anabadilika kama hajataka kubadilika. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, nahitaji kubadilika kutoka kwenye hali nilionayo nitembee katika hali Mungu nataka. Kutoka hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na akujia Yesu wangu, Yesu nakuhitaji Bwana wangu, vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na akujia hata sasa. Yesu Taka roho ya mabadiliko, roho ya kwenda utukufu mwingine, roho ya kwenda hatua nyingine kiroho, roho ya kwenda hatua nyingine kwenye kumtafuta Mungu, roho ya kwenda hatua nyingine katika hatua nyingine, roho ya kwenda utukufu hadi utukufu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unastahili sifa. Umesema niite nami nitaitika, kisha nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Hakika wewe ni Mungu wetu, umetuita kutoka tulipo ili tutembee pamoja na wewe pale mahali Mungu ulipo, nasi Bwana tuwepo. Achia roho Mungu ndani yetu mabadiliko. Nahitaji mabadiliko Bwana, tuwezeshe, tutie nguvu. Achia roho ya maombi, achia kiu ya neno, achia kiu ya kutafuta uso wako, achia kiu ya kutembea na wewe katika maisha yetu Bwana. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji wewe, ni msaada wetu Mungu, hata umenena kwa neno lako, ikiwa Roho aliyemfufua Kristo anakaa ndani yetu, huyo Roho Mtakatifu atauisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho anayekaa ndani yetu. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yako kanisa, Roho huyo atauisha maisha yako. Uisha maana yake fanya upya. Yesu, tembea nasi. Lamaikarabosia ibo rababashanda laikaboseke na bababa lainamaikabose yemaikamainanda la mama ya babosa iko saka na bababa lainamaikabosa yeboria babasia ubasaka mainanda labaseke ya babababu urababashanda bababu ibosaka bababa lainamaikabosa iboseke na bababa mainamaikayandalo ibosaka na babasa urabababasanda yeboseke babaya ibosaka bababa lambaseke takabo ibosaka ya bababa lainama ya babosa yeboseke na mama mainanda botega lainaboseke na ba oya mama siandalo. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, na umesema Bwana takuwa takatifu kwa kuwa mimi Mungu ni mtakatifu. Nyosha mkono wako, nyosha uweza wako, dirisha nguvu yako, dirisha neema yako, acha uungu wako Bwana ukatembee, acha ukuu wako Yesu kadirike, acha neema yako Bwana ikadirike, acha uungu wako ya ukadirike. Yesu unaweza, Yesu unaweza, kwako hakuna lisilobadilika, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Bwana. Tembea nasi, tembea nasi katika mabadiliko, roho mabadiliko kwa kanisa lako. Ninakataa roho ya kudumaa, ninakataa, piga roho ya kudumaa, piga roho ya kudumaa, piga roho ya kutobadilika, piga kukaa pale pale, piga kuto Mungu mbele, piga kutokutoa hatua, piga na roho ya kubaki pale pale, kifikira pale pale, kiroho pale pale, sio mpango wa Mungu. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, kila kizuizi na kila roho ya kudumaa ninaiseta na kuing'oa, ninaiseta na kuitowesha, ninaiseta na kuivunja, ninaiseta na kuibomoa kwa jina la Yesu Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Baba, Baba, acha nguvu yako, acha uweza wako, acha ukuu wako. Mungu umesema katika neno lako, nitawapa nguvu mpya, waendao watakwenda kwa miguu wala watachoka, wataruka juu kama tai, wataenda wala watazimia, kwa sababu ya nguvu yako. Tunahitaji Bwana mabadiliko Mungu, mabadiliko Bwana yanaweza kuleta kitu kipya wala si cha zamani, mawazo mapya wala si ya zamani, maono mapya wala si ya zamani, tazamo mpya wala si wa zamani, hatua mpya wala si ya zamani, kwa jina la Yesu. Laikapose imarabasa lama yabababu urababasaka eposaka bababa ibosaka ya lama bababo ikoseke na baba lainama bababo urabashanda rabu eboseke na baba lainabaka eposianda lama bababo likaposakabo. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu wetu, hakika ni Mungu umejaa neema na kweli, umejaa uweza, umejaa nguvu, umejaa mamlaka. Yesu umesema wakutumaini wewe ni kama mlima Sayuni, hautatikisa. Mungu umesema kama vile mlima Umezunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana mazingira watu wako tangu sasa.
Katikati ya vizuizi nafasi nateketeza vizuizi.
Baba, tembea katikati yetu, neema yako idhihirike, mkono wako udhihirike, uwezo wako udhihirike, mamlaka idhihirike, Mungu wako udhihirike. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Bwana, wewe ni Mfalme, wewe ni jemedari, wewe ni kimbilio, hakuna mwingine zaidi yako. Katika uwepo wa Mungu, yawezekana unapambana na hali fulani kwenye maisha, umejifunza mambo mapya. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, lakini sio kila mtu. Wale waliobadilika, waliofanywa upya na wanaendelea kufanya upya. Yawezekana pambana sana. Maisha ya kimungu yana vita, lakini ushindi tumeshapewa. Unataka kuwa unapata uwe na ufahamu. Adui siku zote anatumia vitu vya kawaida kukufanya usifanye mambo yasiyo ya kawaida. Anadhoofisha vitu vya kawaida ili usichukue hatua. Ikiwa unapambana katika hatua hizo za kukua kwako, neno kukua sio kukua kiroho tu, ni kukua katika maeneo yote, ni mabadiliko yanayoenda maeneo yote ya maisha. Kama iko hivyo, unahitaji maombi, unaweza ukasogea mbele hapa kwenye madhabahu tukaomba pamoja nawe, omba pamoja nawe. Mungu anakutaka ubadilike. Mungu anataka aone vitu vipya. Mungu anataka aone hatua mpya. Mungu anataka aone umetoka eneo moja kwenda lingine. Kama ni kikwazo kipo kwako, chukua hatua, njoo mbele hapa tuombe. Chukua hatua, njoo mbele tuombe. Lapashika na mabarabosa rababashanda rabonilikatabo. Hata kama una udhaifu katika mwili pia, ukachukua hatua kuja mbele hapa kuomba kwa ajili yako. Unapokuja nyumbani mwa Bwana usiondoke kama ulivyokuja. Mungu hataki watu wabaki walivyo, kwa sababu sio mpango wake, sio mpango wa Mungu. Mtu anasali, au anasali, hatujaitwa kusali, tumeitwa kuabudu. Mpango wa Mungu kwako ni kuona mabadiliko, ni mabadiliko. Kwa maana Mungu anataka mabadiliko sana, anataka mabadiliko sana, hataki kuona vitu vya zamani vikikukumba. Watu anakumbwa na mawazo ya zamani, anakumbwa na fikra za zamani. Kwa hiyo zile fikra zimebana, hawezi kufanya kitu kipya. Naweza kuwepo kanisani za mwaka mzima, lakini hafanyi jipya hata moja. Hafanyi kiroho, hafanyi kiakili, hafanyi chochote kipya, hakipo. Huo sio mpango wa Mungu. Tumeitiwa vitu vipya, maisha mapya, mambo mapya, maana mji tunaoendea ni mji mpya, ndani yake hakiingii cha zamani. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakutukuza kwa sababu ni mkuu. Asante kwa sababu unaweza. Asante kwa sababu una kila adui ninaseta na kubomoa na kung'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Udumavu wa fahamu, udumavu wa utendaji, ninakuja, ninaseta kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, Baba, achilia neema yako na nguvu katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, Baba Mungu, ninakuinua wewe ni mfalme, wewe ni Yahwe, wewe ni kimbilio. Kwako uko uzima, kwako iko amani, kwako yako mafanikio, kwako uko upendo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu aliye hai, kila kikwazo mbele yako, kila mlima mbele yako, na uamuru sasa kawe tambalale, na amuru sasa kawe tambalale, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huna nafasi adui, huna nafasi katika maisha. Punje ya ngano isipoanguka katika ardhi ikafa, hubaki vile vile, lakini ikifa inatoa mazao mengi. Kanuni ya mabadiliko inataka kufisha mambo ya zamani, sio kuyahifadhi. Tumeitwa kuhifadhi mapya. Ndio maana uwepo wa Mungu ni kitu kipya na kinapaswa kuwa kipya ili kiendelee kuwa kipya, na kwa kadiri ambavyo unaachilia uwepo wa Mungu kwako, ndipo unahuishwa kuwa mtu mpya zaidi. Mungu akubariki. Pigie Bwana Yesu makofi.